Hello, habari. Kwa majina yangu naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu katika chaneli hii. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, na kuomba bonyeze neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa za tiba. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunaendelea na madarasa yetu kama kawaida, ambapo leo tutaenda kujifunza faida tatu katika mmea wa mbaazi. Na imani kabisa katika maeneo yetu tunapoishi kuna mimea mingi inasaidia katika maradhi mbalimbali, lakini ni namna ya kuitumia na namna ya kuifahamu. Mbaazi kama unavyoona katika video, hayo ni majani mabichi ya mbaazi, yana faida nyingi sana katika kutibu maradhi mengi. Leo nitaenda kufundisha namna ya kukata hedhi, hedhi ambayo umehangaika nayo muda mrefu, umeteseka sana wewe mwanamke, hedhi inatoka muda mrefu inakukosesha raha, umetumia dawa nyingi sana za hospitali na dawa za mitishamba, haujapata suluhisho. Basi tazama video hii mpaka mwisho na uisikilize kwa umakini iweze kukusaidia kuondoa tatizo lako. Utaenda katika mbaazi, utatia nia yako kulingana na shida yako. Utachuma majani mateke ya mbaazi. Ukishamaliza kuyachuma majani haya, utakuja nayo nyumbani, utayatwanga katika kinu au utayasaga kwenye blender. Ukishamaliza kuyasaga, utavaa katika pedi, utaweka katika pedi, lakini yasiwe na majimaji mengi, yawe mazito mazito kidogo, ili yasitoe majimaji mengi. Utavaa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3, utapata matokeo. Na kama matokeo hutayapata kwa siku 3, basi utaendelea kutumia mpaka siku 7 katika kuvaa katika pedi, na imani utaweza kufaidika na njia hiyo ya majani ya mbaazi. Njia nyingine ambayo utaitumia katika kutibu tatizo lako la kutokwa na hedhi muda mrefu, utayasaga majani ya mbaazi katika blender au utayatwanga katika kinu. Utatia maji katika kikombe cha chai, utayachuja. Ukishayachuja yale maji yawe kikombe cha chai, utapata maji maji yake yako kama juisi, utayatumia kunywa. Utakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3. Utafanya mwendelezo huo kwa ajili ya kutibu tatizo lako. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapona. Pia njia nyingine ya tatu ni katika kuoga. Utatwanga majani ya mbaazi, utaweka na vidonge 7 vya chumvi ya mawe. Utaenda kuoga katika maji ya ndoo ndogo. Utachota maji ya kisima au maji ya bahari, maji ya mto, ni wewe tu kulingana na eneo lako na mahali ulipo. Utaenda kuoga bafuni. Dawa hii huruhusi kuoga chooni, utaoga katika bafu kwa manuizi ya kutibu tatizo lako, na utamwomba Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia utibu tatizo lako la kutokwa na damu muda mrefu. Utafanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na imani kabisa tatizo lako litakuwa limeisha na hutojutia tena kutazama video zangu ambazo zitakuwa zina matokeo mazuri ya miti. Hizo ndo faida za mmea wa mbaazi katika kutibu tatizo la hedhi kutoka muda mrefu. Na kuomba pia ushare video hii, na kuomba pia utoe maoni katika comment ya hapo ili tuweze kueleweshana vizuri kama hujaelewa. Na pia nakuomba subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata madarasa haya ya tiba asili. Asante, tutaonana katika video nyingine. Bye. Na pia kama unahitaji dawa za mivuto, dawa za biashara, dawa za kinga ya mji ya biashara, unahitaji tiba zingine za asili kuangaliziwa shida zako, unahitaji Dawa za maradhi mbalimbali, basi usisite kubonyeza alama ya kujumlisha 255787232081. Asante, tutaonana katika video nyingine.